Kitu ya pili ni juu ya kurépondre na kusemea message ya porte-parole ama msemaji wa wazalendo wa mu axe ya Bunyakiri, ye kiongozi Mupenda. Kuko message yenye alituma, message ya uzalendo, message nzuri sana tena sana, na ile message na mimi mwenyewe nilipartager mu machaîne WhatsApp zetu. Lakini kuko un certain soi-disant mwenye alipana remarque mwa hivi ya kucontredire na kuisema tofauti na jinsi yeye aliandika. Kiongozi Mupenda, porte-parole wa wazalendo wa mu axe ya Bunyakiri, hakusema eti wazalendo ni wamwizi. Aliandikia njo na kuinformer ba VDP, ba viongozi, sisi viongozi wa VDP njo benye aliandikia. Alors alikuwa ni kumbusho ya kuwa kama kila mwenye ni kiongozi wa wazalendo ajikaze aencadre baéléments. Population iko nalia sana juu ya kunyang'anywa matéléphone, kuibiwa makuta, kuingiliwa vitu vya sana vile. Alors ye alifaa communiqué ya kukumbusha viongozi kuwa kila mtu agarde baéléments yake, maake tuchunguze, tuchunge baéléments basiingie mwile hali ya kunyanyasa rahia. Hakusema que non bazalendo bako bamwizi, mais kuko un certain nye nani Vianney anakuwa contredire message seke weye unaona que non ile matendo yenye bamoya yetu baéléments bamo, paske haiko bazalendo, hapana. Mi nasema que non haiko muzalendo njo mwenye ananyanyasaka rahia, isipokuwa ni baadui benye bana infiltraka mu bazalendo, banavala jina ya bazalendo juu ya kwanza fa tracasserie, juu ya kuharibisha réputation ya bazalendo. Alors ni devoir yetu sisi kama viongozi benye tuko na uchungu ya rahia kuchungana na batu sana bale tunajua que non hali yabo iko namna gani na ni nani mwenye haiko mu vision ya chef de l'État, nani mwenye haiko mu vision yetu sisi wa patriote, sisi wa VDP. Alors wakati yenye mtoto uko na watoto 10, uko na watoto 50, 500, mumoya anaiba, bata sasa batoto ya kiongozi Bahati Eric balifaa manyanga, bako na pie, bako na nyanyasa. Habata sema que non, habata sema ni rahia njo mweko na nyanyasa. Hapana, batasema que non ba VDP ya mtu fulani bako nafanya manyanga. C'est pourquoi kama alifanya ile communiqué ni communiqué mzuri sana, na kama haukuielewa seki hauko kiongozi. Mais un vrai leader, un vrai chef, ile message ni message yenye inahitajika kuifanyizia kazi sana tena sana kwa mtu mwenye kuna uchungu ya nchi na wananchi. Wakati unaicontredire seki unapenda que non kama raia anapata shida ama anapata matatizo asilalamike, na wakati yenye analalamika halalamikie kwa adui, anaomba secours kwako we mwenyewe ni kiongozi mwenyewe kuna mamlaka ya kusimamisha waelema kusema tunaweza stop, mwache kufanya hivi. Sasa njo chenye tulikamatia silaha na njo alisema que non tulikamata ni silaha, tulishika silaha ni juu ya hawa hawa wa raia, hawa hawa wa population. Haiko tena que non raia anione mi commando bazalendo ama aone élément ngo kuiko napita raia anze kimbia. Hapana, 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 hapana. Nani mon frère Vianney, change langage yako, change langage yako, sinon bientôt utakuwa ona watu babaya. Uchange langage yako kama hauna idéologie ya kuongoza ama ya kukua, ya kujua namna ya kuencadrer population yetu na kuencadrer wa VDP. Haiko kuencourager kila kitu chote que non juu ni mtoto wako, juu ni ndugu yako, juu ni mtu fulani anafaa makosa umupigie mikono. No, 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 haiko vile. Un vrai chef anaoneshaka face ya kitu kibaya, anakipini. Anasemaka basoda ya FARDC na banganjo wanasema se mwakonzela mwalikisaka miko te yeye natasema se kiongozi mwema, kiongozi mzuri hapitishake makosa bila kuiazibu, na njo vrai chef. Mie kwangu kama uko soda wangu unafanya manyango, unanyanyasa raia, unamunyang'anya telefoni, unamwingilia, unaiba kuku ya batu, kama inaonekana kubatu bote ni kuku Nako kuexécuter nitezi kuexécuter. Kama mimi nakukataza tour ya kwanza, tour ya pili unakatala, ni kukuwa mumacho ya bengine bote juu usirudili yake, usiendelee kuharibisha réputation yetu. Mais una change, unasema que non na ba M23 wanafanya ma communiqué sana zile seke unataka muconsidérer que non ndugu porte parole que non anakuwa M23. Sema weye mwenyewe unataka pwe ile mabêtises yenyewe kunafanyika mu ba VD, mu ba soi-disant banajita ba VDP na ni ba adui bali tu infiltrer si ba VDP, weye njo mwenyewe kwa adui. Mbele ya kufanya commentaire ya communiqué ya kiongozi ama ya mtu fulani, anza fanya étude kwanza, anasema kwa nia gani? Sie bote tulikamata arme, tuko na ba petit frère, tuko na ba grand frère benye tuliacha ku ma village, be tuliacha ku manyumba, ni barahia, tulikamata silaha ni juu ya kubatetea abo. Alors wakati yenye kwenye mimi naongoza kuko ndugu yako niko na mnyanyasa, wewe utajisentir koma ube wewe kwenye uko naongoza usitatize ba population ba ndugu yangu, mimi nitajisikia namna gani? Ifo kukuwaka na malangage kujua que non tulishika silaha, tulikamata silaha ni juu kutetea population. Na wakati nye kiongozi mwenzako anasema kitu, njo batu wa mingi wanachukiaka James Fyeka adui, ni juu ya kusemesha kweli na kusema kila kitu chote waziwazi. Haikusema que non kama mtu tunasema kuko ba VDP bako nafanya matracasserie, que non wanasema que non ba VDP bako nafanya matracasserie, no. Ni même mana mu FARDC muko ba éléments benye habako mu vision ya gouvernement congolais, be habana ko mu vision ya FARDC. Bengine ni bale bale waliingiaka walipitiaka ma fenêtre, wanatoka kama wapi, wana infiltrer mu FARDC, njo bako naenda na bako nafanya manyanga, banaua batu, wanafanya vya kufanya muju baharibishe jina ya FARDC. Vile vile na musie bazalendo muko ba mingi benye balitoka mu maprison, balikimbia maprison, bali bafunga juu ya kufanya crime, juu balikuwa ni watu walikuwa banafunga mabarabara bote balibafunga. Sasa wanasikia que non banaita kila mwanashika silaha nao wanatoka na silaha walikuwa wanaenda nazo makuru na manguruwe, banakuwa nabo banakuwa bazalendo. Mais mission yabo ni ile ile, kuiba makururu za watu na kuiba makuku za watu na kuiba manguruwe za watu. Ule haiko mzalendo na usimwite que non ni mzalendo, ni mwizi mwenye anavala jina ya bazalendo. Na sie bazalendo tuko na devoir ya kuattaquer bale bote balikuwa mu maprison, banatoka mu prison, banashika silaha, banajita bazalendo juu ya kutuharibisha sie bazalendo tulishika silaha juu ya kutetea mipaka ya nchi na kutetea wananchi. Kwa juu mie kama tuko axe moya, bazalendo yako mission yao ni ile ya kupiller, kunyang'anya batu. Camarade, ni weye na M23 mwe bote nitabachanga pamoja. Kwa juu uko adui mwenye kuna pendo haribishe vision yetu, parce que tunajua que non bientôt, kesho ama kesho yake, Kongo yote mzima, kila mkongomani kwenye iko anatilia espoir mtu mwenye anaitiwa mzalendo. Alors wewe ulete sasa buchafu yako, rahia kwenye huko aanze kukimbia que non omwe akimbilia kwenye M23 iko. Esi iko na sens, iko na maana? Ama na wewe uko mu mission yenye ya M23 juu uko na bafanyizia campagne que non batu wakimbia kwenye huko, bakimbilie ba réfugier kwenye M23 iko. Ifo bakuchunguza mzuri kama kwenye unaongoza rahia banakosa amani, unabatatiza. Merci beaucoup, mtanisamee message nakuwa mpe mrefu, mais mtapima kunisamee. Ni wenu commandant Bahati Eric. Numéro ni ile ile tu, plus 243 98 38 28 149. Plus 243 98 38 28 149. Merci beaucoup. Bonne fête ya indépendance. Si bote tukue nyuma ya vision ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi, tukue nyuma ya vision ya ba vrai patriote ba wazalendo, tukue nyuma ya vision ya FARDC. Mwenye ni FARDC wa kweli kweli, mwenye anapenda nchi yake na anajua mission yake. Asante sana.
Sauti hewani ni General Kuruninga Venasi de VDP Wazalendo. Nasema jambo Wakongomani wote kwa jumla, wakubwa zangu, wadogo zangu, washangazi, wajomba, pia majirani, pia tena kwa Wakongomani wote kwa jumla. Mimi ninagusia habari kufuatana na hali ya vita tunayo hapa kwetu DRC, katika nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo. Habari nataka kusema kufatana na hali ya vita tunayo kwa leo. Kama adui anaendelea kutusongamana kwendeko na tudéborde, Kwani macho yetu sisi tunabakia tuko tunaangalia jinsi adui iko anatembea. Kutembea kwa adui, adui tunaona iko na plan. Adui iko na plan ya kushuka apite munjia ya Minembwe. Adui iko anapenda ajikusanye Minembwe. Akijikusanya pale Minembwe, anaona bie aisha jikusanya Minembwe, angalie jinsi atapasua njia ashuke directement mpaka muzone Fizi yote muzima, aingie Timba Misisi huko Manyange na kuprogrese kwenda fasi zingine kadhalika, hata pia Makalemi. Kama hatukujipanga vizuri, adui tutakuwa kujikuta tushakuwa naye pembeni. Kwa kuua nyoka, ukiona naingia ndani mwako, tafuta maji ya moto. Kama imeingia katika msingi wa nyumba, kama unaona utabomoa ile msingi, piga chungu ya maji ile ya moto, hata bidote muzima utie kumoto, ichemuke vre kuchemuka, njoo imwangie mwele shimo, ile nyoka itatoka mule ndani. Sasa tunagusia neno ya kusema kama Minembwe. Minembwe benzetu biko pale Minembwe, biko mufro Minembwe. Tunagusia dede kama adui iko anaendelea kugangala parti za Minembwe, tunaenda adui anajikusanya Kajembwe, adui anajikusanya Muramvya. Tukiangalia vizuri, wazalendo wote ambao wako Uvira hatuendi nafasi, tunawakilia tu sie wote ni macho kuplene kuplene, hatupendi tena kuingia nafasi ile inaitwa ni nafasi ya baridi. Sisi wote ni Uvira tu, plene tu. Na sisi wenyewe tuko Uvira wazalendo, kwanza wa kamanda wa wazalendo wote, sisi ndio tunakomalishia wenzetu adui. Muramvya haiko atake, Kajembwe haiko atake, na adui iko anatoka timu mpaka Kaziba. Adui mkutoka Kaziba iko anakuya na progresse, njia yake ni moja tu, iko na deveni hapa hapa Muramvya. Lakini sisi wazalendo tunabakia tu muma distraction ya kubakilia umu muma centre ville. Mimi nazalomba hata kwa komanda region wa 33e region militaire, yani hata pia gouvernement yetu ya Kongo waangalie jinsi watapanga hali ya hii situation ya kuangalia hapa sehemu za Muramvya, Mitamba. Kuleo tuko tunasema hivi, adui njo mwenyewe iko hapa karibu yetu hapa parti za Mitamba. Kwa nini sisi wazalendo hatuyakuwa hata na sheria moja kusema hey, wana sisi tuko mseselfe? Cessez-le-feu yetu sisi ni lisasi, kwani tukiwakia tuko mwa hivi asubuhi tutajiona babure, tutajiona batu babure, kwani hatuko tunaangalia, tunabakilia mamugini tu masila bumakamba bwenye bustahiliki kwenda tunatoza makuta tu kuma biro fulani biro fulani. Ndugu zangu, mimi nawaomba gisi niko nasema sauti ni kuruninga, kwani tuangalie gisi tutaprogrese, tuangalie gisi tutapiganisha adui, tukuwe tunatakia adui, kwani tukiatakia adui munjia ya hapa kwetu, hata hapa Mitamba tunamwatake, tunaangalia gisi tunakamata Muramvya paske na benzetu wenye biko Minembwe na batapumua kule. Jua adui tukimfungia njia ya hapa Muramvya tunakamata Mitamba, Kajembwe na wenzetu kule wenye biko Minembwe kule wanapumua, lakini kwa sisi tunabakia mu masantre ville na vingine kadhalika, mipango tu mipango, mimi ni kiongozi fulani, mimi ni kiongozi fulani. Komsa tuwezi kamata maide zetu ni kusema ni juu ya hali ya kasi. Sisi wazalendo tunajigamba Uko general, mimi kuruninga niko hapa najigamba kama niko general, mwingine iko general. Kwa msa tukiangalia mu ba general ba VDP, Tunaweza shindwa kufungula nafasi kabisa ya kukamata mugini, kudhibiti eneo yenye adui anamiliki. Kwa hiyo tunahesabia mageneral hata masa de police. Kwani sasa hao mageneral wote wanashindwa kufungula nafasi moja? Hatueneza hata tukitosha hata kitu kinafikisha hata kompanyi sita wala tutosha hata brigade, un brigade kwenye kuko mageneral, un brigade, tujimwange hata hapa Mitamba hapa, tujimwange Muramvya, Kajembwe, si tutafika na tunakutana wenzetu wenye viko na mara kule, wenye viko Maminembwe kule, lakini sisi tunabakilia tu ni malalamiko kuma réseaux sociaux nini na nini. Unaona wengine wamekuwa vya mamichezo ba manyimbo, hatujui kama manyimbo kama maréseaux sociaux ndizo zitabakilia. Ninasema bandugu zangu, munifate kwa umakini. Hapa kuna zapatikana shauri mkinywa ya mtu amkosaki mabaya wala mkosaki mazuri kwa yule mwenye atavisikiliza vizuri, yenye atalogota mwaya maneno mimi nimezungumuza. Komanda wa 33e region militaire, baba, tunakuomba muangalie jinsi mutapanga jinsi watu watoke mumugini, kwani usijite kamanda na hatuyafanya kazi. Kazi yetu tutakula matunda baadaye baadaye. Na ile kingine kusema we ni generale fulani, mimi nainisha tumana watoto biko kule son excellence mkubwa wa 33e region militaire. Angalia vizuri, tusishinde tuko tunadanganyiwa na kila kitu, hapana. Juu tukiregea, wala wewe mkubwa ukiregea, sisi wote watatucheka ni siku moja, lakini muangalie vizuri. Na wale wakamanda wa matrupe wale, inastahili sisi wote tuko tunanyanyuka. Kuko wenyewe kwa wanasema kulengwe kamie kanazaweza tena kupanda kilima, wewe utakuwa mwanajeshi gani? Utakuwa generale sasa gani? Ile function yako utaipata modele gani? Ninajua kuko saa mimi siwezi nikapate grade, ninaweza nikaipate kwa ushujaa wangu wa kupigana vita, naweza nikaipate kwa masomo, naweza nikaipate kwa adabu ya kuheshimia wakuu viongozi ambao wenyewe wanamiliki, wenyewe wanatuongoza. Ninasema mchana mwema. Aliyetuma sauti si mwingine ni General Kuruninga Venasi Isaac de VDP Wazalendo, Sud Kivu, Uvira.
Vile nasema mere na huyu mzee mlisema bien. Unajua mtu kama iko muvita ajui mateso yenye wengine wanapitia amo. Ndio maana anasema ngwase tuzirudishe. Iye mwenye alimdanganya vile ase tutazirudisha. Sijui kama mlisikia ile neno niliwaambia, mtu akishaanguka mumai anatoka aye. Nabo walifanya mablage, walikuwa zania kama tunawaogopa. Wanaweza tuambia vita kwenye vilianziaka, lakini mie naweza sema kwenye vilianziaka. Songa mbele ilikuwa yabo. Mzee wa karanta wa sekanta banamubebesha mwivuli wala nguo tu yenye Mnyarwanda anavala koti anaitia mikono, akishakutana mzee iko ajitembelea ngwase rudia. Ule mzee wa watu anarudia kwenye alikuwa anaenda, safari naishia pale, anabeba ile koti kwenye taifikisha. Kama watamuua wanamuua, kama watamuacha wanamuacha. Kwa sikia ile ilishapita, ile ilishapita, ile ilishapita kabisa. Ile wakati balituzala na tukakomala na wakatuambia na hivi tulishavijionea.
Havina vya bongo wenyewe walikuwa wanatuambia huko, asikia huko enda masomo huko asoma, saa kidogo bunduki zinakuya mugari munini na unabebwa kubebwa aujui fasi wenyewe watadumbukiziwa mai, samaki zinakula zile ng'ombe. Wafanye wenyewe wanapenda, wavifanye. Tulishaitika makosa. Kama ni kwa Mungu tutaenda samba tuone nani wenye kosa. Kama ni sie tutaitika, kama ni abo sawa wataitika, lakini ng'ombe warizike hivi siju na zingine tuko atafuta, zingine tuko atafuta, na tukishazikamata mtaona zingine mapisha na mtaona mavizuri za nyama tutachinja. Tukishatuna ingine nitatia vizuri muone. Hatutarudisha hata nini, turudishe nini? Abashanga mwenye ana muvita ndio anasemaka kwa sikia, mwenye ana mwa ile magumu. Tushapoteza watu mingi, kama wanaweza hatuwezi wahesabia wanapoteza maisha juu ya kukombola Kongo, lakini wakishawapatia makuta wanakula, akishashiba anapatia na bana watoto yake viko Bulaya, mulipe zile zingine mukule. Sie tunateseka humu Mkongo, tuko tunakimbia nyuma ya Mnyarwanda, tuko tunagombana. Tuchunge mpaka yetu, adui asituingilie. Tukishakamata ya adui ngwase turudishe. Mwanaume afike, kama viko wanaume wafike, tutawaonesha kabisa. Tuko hibu FARDC wazalendo, ewa tuko tuangalie hii vita tuishinde mpaka wakimbie, mpaka wapige magoti walubuke, baseme bo peke vita viishe, lakini haina vile ng'ombe na mtoto mwenye alibakia tutaua, tutaua kabisa, tutaua, hatutarudisha hata ng'ombe moya, hata ng'ombe moya tutairudisha. Juu viko na shida sana, viko na makosa, waangalie sasa makosa yabo, waelewe bien très très bien makosa yao. Kama walikuwa wafanya vizuri, njo sasa hapa wanafika kunania mwisho, kufinale, njo hapa tuko na mwenye alisikia huruma ase tulibeba ng'ombe za mshenzi Mnyarwanda ana kwa humu hamuna kwabo kwanza humu Mkongo aujui kwabo Banyarwanda baende hako, lakini bakingali humu Mkongo mimi nakulapia mama ni mlale, bataona kia mtema kuni na kitu tu mkwe mnatuombea Mungu, Mungu tu atusaidie kuko kenye tutafanya mwa hii Kongo yetu.